Children.
Nishukuru watumishi wote ambao mmefika, Mungu awabariki.
I thank for all the servants of the Lord who are here.
Kanisa tunawapenda
We love the church
na tulikuwa tunawamisi sana kwa ajili ya siku hii.
and we missed you all this.
Nawakaribisha.
I welcome also.
Mungu awabariki.
God bless you.
Ili tusikie. Tutakwenda na topic inasema
We are going with a topic which says,
utapata mjumbe.
you will get a messenger.
Utapata mjumbe.
You will get a messenger or the transporter of the message.
Tutasimama tuheshimu neno la Mungu.
We are going to stand for honoring the word of the Lord.
Alafu tukimaliza kusoma
When we finish to read,
nitaimba tumchezee Mungu kidogo.
I will sing a little bit so that we can join for the Lord.
Alafu tunaingia kwa neno la Mungu.
And then we enter in the word of the Lord.
Injili ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu,
In the Gospel of Matthew,
sura yake ya pili mlango wa 12, 13, anaruka anasoma 16.
chapter 2, and all those verses.
Tunasoma Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya pili mstari wa 12, 13, kisha tutaruka. Nao wakikwisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasirudi kwa Herode, wakakwenda zao kwao kwa njia nyingine. Na wakati walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika ya Bwana alitokea Yosefu katika ndoto akisema, ondoka uchukue mtoto na mama yake ukimbilie Misri, ukae kule hata nitakapokuambia, sababu Herode atatafuta mtoto amharibishe.
Tazama, malaika wa Bwana akamtokea Yusufu. Ndiyo.
Tunaruka
16.
16. Alafu Herode akiona ya kuwa alidhihakiwa na waakili,
Aliziakiwa, walimdanganya,
alikasirika sana, akatuma watu akaua watoto wanaume wote waliokuwa Betlehemu na mipaka yake yote, toka miaka miwili na kidogo kupita, kama wakati aliohakikishwa na waakili.
alikasirika sana.
Amen.
Amen. Tunaweza kukaa.
You may sit, please.
Hii Kiswahili yangu inasema Herode alipoona wataalamu wamemshinda kwa akili,
In my language, Bible says, when the Lord saw that the wise people, they are wise more than him,
akaamua kuwaua watoto wote wa miaka 2.
he decided to kill all the children with 2 years and under.
Nataka kumchezea Mungu kwanza kidogo.
I would like to join for the Lord a little bit,
Kwa wimbo inasema Farao mtu mbaya aliwatesa wana Israeli.
because all those words say,
Kimaliza naingia mwenyewe.
if I finish, I will enter in the
Farao mtu mbaya aliwatesa wana Israeli.
Yes. Ah,
Farao,
Farao mtu mbaya aliwatesa wana Israeli.
Farao mtu mbaya aliwatesa wana Israeli.
Ah,
Farao,
Farao mtu mbaya aliwatesa wana Israeli.
Farao mtu mbaya aliwatesa wana Israeli.
Farao, yeah.
Farao,
Farao mtu mbaya aliwatesa wana Israeli.
Farao mtu mbaya aliwatesa wana Israeli. Farao,
Farao mtu mbaya aliwatesa wana Israeli.
Farao mtu mubaya aliwatesa wana Israeli.
Farao, haleluya. Oh,
Farao ya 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 ya.
Farao mtu Aya.
Wana Israeli. Farao ya.
Farao mtu mbaya aliwatesa wana Israeli.
Haleluya, umwambie Farao saa imetimia.
Mwambie Farao saa imetimia.
Mwambie Farao saa imetimia. Ya.
Mwambie Farao saa imetimia.
Haleluya, mwambie Farao saa imetimia.
Mwambie Farao saa imetimia.
Haleluya, mwambie Farao saa imetimia. Ya.
Mwambie Farao saa imetimia.
Haleluya, Farao saa imetimia.
Mwambie Farao saa imetimia.
Haleluya, Farao saa imetimia. Ya.
Mwambie Farao saa imetimia.
Haleluya, mwambie Farao saa imetimia.
Mwambie Farao saa imetimia.
Haleluya, Farao saa imetimia.
Mwambie Farao saa imetimia.
Haleluya, ya, saa imetimia.
Mwambie Farao saa imetimia.
Sawa sawa. Ya. Saa imetimia. Ya.
Mwambie Farao saa imetimia.
La. Saa imetimia. Ya.
Mwambie Farao saa imetimia.
Haleluya, ya. Saa imetimia.
Mwambie Farao saa imetimia.
Ya. Saa imetimia. Ya.
Mwambie Farao saa imetimia.
Ya, saa ya, saa imetimia.
Mwambie Farao saa imetimia.
Ya. Ya.
Mwambie Farao saa imetimia.
Sawa sawa. Sawa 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 sawa. Sawa sawa. La. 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 Sawa sawa sawa. Zamuka zamuka.
Siku hiyo ni ya shangwe na furaha, waaminifu watakapo pumuzishwa. Siku hiyo ni ya shangwe kwa vilema, watatembea vizuri kwa miguu yao. Kama ndama mazizini ulemavu watakapo.
Kama ndama zizini Abrahamu
Fanya hivi, sema hey! Siku hiyo ni ya shangwe kwa vipofu, watafunuliwa macho. Haleluya! Watamona, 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 watamona.
macho yao lelele lelelelelele, watamona Bwana Yesu kwa macho yao, ulemavu
Haleluya, haleluya. Watamona, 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 watamona. Haleluya. Ongeza tena, mtu mmoja aseme hey! Jana
Yesterday
na juzi
but one,
topika ilikuwa ni Christmas,
it was Christmas.
na leo tungali Christmas.
Even right now, we're still in the Christmas.
Vendredi
Friday,
mbingu zilitupatia ujumbe
heaven gave us the message.
unasema hivi,
It says like this:
vyenye Bwana taweka ndani yako
what God will put in your inner man, speak out.
uviongee. Sasa 2022 kusudi tuingie ndani,
At 2022, so that you enter in
vyenye watu waliwekaka muwe wendo vitoshe, na vyenye Mungu aliwekaka muwe kupitia watumishi ya Mungu wendo viongee.
what put in, remove it. What God put in you from the servant of the Lord, go and speak out on your own.
Jana
Yesterday,
topike ilikuwa inasema
the people were saying,
mpaka watauliza ni ishara gani umepata,
they asked about all those things.
lakini tukakuja kusindiria kwa maneno Roho ametufunulia.
But we came to finalize on all what the word
Inua mikono niyaongee matatu tu kwa sababu ni mengi.
So people,
Mtu mmoja aseme haleluya.
one person say hallelujah.
Neno la kwanza
First words,
ni habari za wenye hekima wa majusi.
it was the story of the wise people.
Walikwenda mahali nyota ipo,
They went where the star was.
mpaka nyota ikafika mahali lengo lao lipo.
Even the star reached where their word was.
Lakini neno tuliloliongea
But the word we say,
ni lazima wenye hekima wapite mahali maarufu.
it's good the wise people, they should pass in a way.
Wakapita kwa Herode.
They pass through the Herod.
Lakini Herode, kitu cha kwanza
But Herod, one thing Herod did,
iko mkapasite tu ya kuuliza habari.
he has only the capacity of asking the information.
Kitu cha pili, hatokake kwenye iko.
A second thing, he didn't move where he is.
Kitu cha tatu cha Herode
That the things of Herod
ni mtu wa kuangamiza.
is a person who only
Tukatangaza hivi, usiogope tena Herode, sababu hatoki mahali.
And we said like this, don't fear Herod, because he doesn't remove
Nyota yako mbingu ziko zinaiona.
your star. Heaven is seeing it.
Hata Herode atauliza habari, hawezi kosa uliza habari.
Even Herod asked he cannot miss the
Na usiogope na kuuliza habari kwa Herode.
I don't fear anyone to ask.
Mekenya utaogopa tu nyota yako ingali inaangaza.
What you should fear, the star, your is still light.
Kama nyota ingali inaangaza, usiogope Herode.
If the don't,
Herode atokake mahali, atakuwa na wivu, atapange mipango ya kukuangamiza. Alipangaka ni Herode. Me mbingu haziwezi kukubali
but heaven cannot accept Herod.
Herode afanyikiwe.
It is unsuccessful.
Neno la pili kubwa vyenye mamajusi walileta makontineri, muko dhahabu, uvumba, manemane, zile kontinere zote zitapita kwanza kwa Herode.
Second thing, and what the wise people put, all those things, they are gold, and all that, and all those things, all those they pass through heaven.
Lakini Herode kupata ufunuo wa kucheki zile dhahabu hatapata ile ufunuo.
But Herod did not revelation to
Meweye, kwa sababu chako ni chako,
but you, because your thing is yours, what they brought to you, yours is yours, it will reach to you.
chenye walileta kwako chako ni chako, kitakufikia. Dunia Ikinibeba tanipeleka baba.
Itanipeleka pabaya, Yesu ni bebe.
Marafiki wakinibeba watanipeleka kuzimu.
Marafiki wakinibeba watanipeleka bazimu, Yesu ni bebe.
Dua sema hey!
Hey!
Utapata mjumbe.
You will get the messenger.
Kuna aina tatu za wajumbe.
There are four categories of messenger.
Mjumbe wa kwanza ni mtu kama wewe,
A first messenger, it's a human being like you.
atakuletea habari.
He will bring to you the information.
Kuna wakati utaziamini na wakati mwingine hautaziamini, sababu ni mwanadamu kama wewe.
Sometimes you will trust them. And other times you will not. Because it's a human being like you.
Mjumbe wa pili
A second messenger,
ni mjumbe wa shetani,
it's the evil messenger.
naye analetaka ujumbe.
Even he will brought the message.
Anaweza kupitia mtu, naye anaweza kupitia ndoto.
He can pass through you. He can pass through dreams.
Lakini nakutangazia hivi, mjumbe yeyote wa shetani hatapata mlango, hatapata mlango.
And I declare this. You will not get
Nasema hivi, hatapata mlango. Natangaza hatapata mlango. Natangaza tena hatapata mlango. Sababu ya nini? Ndani yako mko simba la kabila la Yuda. Shangilia kwa makofi niendelee. Mjumbe wa tatu
a second third messenger
iko kompoza na watu watatu:
is composed with three people.
Mungu Baba,
Father and the Son
Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
and Holy Spirit.
Kulungu yubasika la kati alonge ya sika.
Trinity.
Kwa wale wakifanya renyo kukuvisite
All the three people, when they cannot fail.
habashindwake. Iwe usiku banafikaka, mvula inyeshe banafikaka, Herode awe asiwe banafikaka.
Even if night they even if rain comes,
Na kutangazia hivi, kuko renyo imefanyika mbinguni, watatuma mjumbe kuanza tarehe ya leo, wende ulale salama, uishi salama, pako mjumbe atatumwa na mbingu. Amina. Oh, amina. Usifiweje. Amina. Makofi.
Amina. Oh, amina.
Makofi.
Usifiwe Jehova.
Amina.
Amina. Amina. Oh, amina. Usifiwe Jehova.
Amina.
Amina. Amina. Oh, amina. Usifiwe Jehova.
Wamajusi wakafika kwa Herode,
the wise people, they reached to the Herod.
akawaambia, mtakapomuona mtoto
He told them, when you see the king,
muje na mie mnipashe habari.
give the information.
Kumbe mbingu zinaangalia kafasi yote.
But heaven was looking everywhere.
Vyenye huko unapanga kwa watoto ya Mungu hautawaweza.
What you are planning to the you can,
Hata uwe Herode, hata vitembee namna gani, tunakingwa na mbingu, tunaprotejwa na mbingu, tunaprotejwa na mbingu.
even if you move we are covered with we are protected with heaven.
Amen.
Amen.
Mbingu zikashuka,
Heaven come down
zikatuma mjumbe wa ndoto, kaambia wa majusi, msirudie kwa Herode tena, mmepita eko, ni mpumbafu mkubwa, ni pumbafu mkubwa, anajua watu tu wanapitaka, ne hawezi kucheki bana nini.
and send and told the wise people, don't come to the Herod. He's a stupid person. He knows only one, but they cannot check them.
Naongea neno kubwa hapa, nitege masikio unisikie.
I said this, listen to me very well.
Inua mikono, mtu mmoja aseme haleluya.
Do like this. One man say hallelujah.
Siku mbingu zitataka kufanyikisha huduma yako,
When heaven wanted to demonstrate your ministry,
hazitatuma watu ya kapasite ya chini.
and they will not send people who doesn't have the capacity.
Huyu baba,
And this,
hamkuona nilikuya hapa,
don't you see that I have come here?
aliniuliza light kwaya ni bana kwaya ngapi?
He asked me how many numbers with the light choir.
Kwa siku ya tatu
On Wednesday,
atatuma kwa light kwaya mitwaro 20.
he will send to the light choir 200.
Nataka niongee nini?
Nyota yako ikiangaza,
When your star lighten,
Mungu hawezi kutumia watu wenye habana maana.
people cannot use people. God cannot use non people.
Aya kusala asana momo Kolo Yesu akaini na soni Masia Yesu
Masiya Yesu akabelinga bongo.
ala ya ya ya
Azana bomoi.
Kolo Yesu wa
Yesu.
la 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 kutala.
Oya kotala azana bomoi. Kolo Yesu alongolinga soni. Masiya Yesu akabelinga bomoi.
Fanya hivi, salimia voisin, salimia voisin, umwambie nyota yako italeta watu wa hali ya juu. Nyota yako ala kozala he.
Azana bomoi.
Twende twende,
Lo Yesu alongolinga soni.
Masia
Masiya Yesu akabelinga bomoi.
awa la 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 la
Boya kotala
asana bomo
azana bomoi. Kolo Yesu akabelinga soni.
eh.
Masiya Yesu akabelinga bomoi.
Fanya hivi, sema hey.
Hey!
Kwa mnajifunga funga mkanisa na wenye mlibatiziwa mko hivi tu, fanya hivi. Mungu awapanue, Mungu awapanye vifua yenu. Hawakotala eh.
Azana bomoi. Kolo Yesu alongolinga soni.
Masia,
Masiya Yesu akabalinga bomoi.
simama kwanza. La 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 la.
Boya kotala
Iya
azana bomoi. Kolo Yesu alongolinga soni.
Masia,
Masiya Yesu akabalinga bomoi. Boya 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 kotala
boya boya eh. Iya ya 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 ya.
azana bomoi.
Iya yo.
Kolo Yesu alongolinga soni.
Iya yo. Masia,
Masiya Yesu akabalinga bomoi.
boya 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 boya.
Boya kotala
Azana eh.
azana bomoi. Kolo Yesu alongolinga soni.
Masia, Masia.
Masiya Yesu akabalinga bomoi.
Inua mikono. Eh, boya boya eh.
Boya kotala
Aza.
azana bomoi.
Ole.
Kolo Yesu alongolinga soni.
Masia.
Masiya Yesu alongolinga bomoi.
Sawa. Inua mikono na uikale. Ikala useme haleluya, haleluya. Ekala la salalo. Pamela ya salo. Mungu atatuma watu wenye biko mudimasio ya nyota yako. Gusa kwenye kichwa chako. Useme nyota yangu ungali unaangaza. Batu bakuye. Batu bakuye. Kuna mtu iko na nyota hapa, apige haleluya na kelele tele. Fanya hivi. Sema hey!
Hey!
Mjumbe
The sender,
anakuyaka na bagaji ye mwenye neno alimpatia.
he come with the luggage which is full of the word.
Hawezi kuya na vyake.
He cannot come.
Anakuyaka na mwenye vyake alimpatia.
He come with the full word which comes from
Na kutangazia hivi na ninakutabilia nyota yako Inakokota vyako vitakuwa vyako.
Yekisa. Koloban kele sala bangola kotititala sokikala.
Inua tena. Sema hey.
Hey!
Sema ya ya ya.
Yeah!
Nataka kumaliza. Fanya hivi nimalize. Inua. Hivi umeinua. Na Mungu akuinue 2020.
Makole makole.
Ah! Hauwezi kwenda
You can't go, you cannot go.
na utajiri wa chini
With down riches.
mpaka utakwenda na utajiri kwa thamani ya juu.
Highest riches.
Sababu ya nini? Sababu ya nini?
Reason why?
Sababu ya nini?
Reason why?
Ulikubali sauti ya mjumbe aliyetumwa na mbinguni. Inua! Sema ya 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 ya. Kuna mtu mwenye atasimama apige haleluya moja tu, asimame.
Yes.
Ayiwe!
Yes. Kotane ba sukitala ba.
Ayiwe!
Kole ba satelema.
Kale mama. Webale. Mukama kwa mukisa. Kuna watu wanasema seme pesa zinatoshaka mtu mkiroho, ni wewe unatokaka mkiroho. Mimi mbingu na Mathayo siwezi toka mkiroho. Lwenge lwa salantole lwenge.
Lwenge, lwenge lwa Mwami Yesu lwenge.
Lwenge lwa Mwami Yesu. Lwenge. Nataka kumaliza. Nimalize ama niendelee kidogo? Basi.
Yes. Bonge la basi. Komela kos. Komela.
Fanya hivi niongeze vingapi tu nimalize. Sema hey!
Hey!
Sema yeah yeah.
Yeah, yeah.
Sikia.
Listen to me well.
Mjumbe hawezi kukutuma mahali kwenye agano la kale hapa kupitaka mwingine mjumbe.
The messenger cannot send you where the Old Testament did not send another person.
Mwagano la kale kumbe Musa alikuwa anatabiri Yesu Kristo. Ni lazima apite Misri. Sasa Yesu akuye kukamilisha seme mwenye alipitaka hapa tuko pamoja na yeye. Na uende uolewe haraka. Nikuambie, tunataka weka kilalo
Listen to me. We want to put
kituingize mu 2022.
which will make it
Na hicho kilalo kinaitwa imani. Ya pili, matumaini. Ya tatu, nyota yetu haitazimika.
and our star.
Simama tutoe haleluya tatu kadiri ya hivyo vitu vitatu. Kilalo. Inua. Sema haleluya. Twende huku. Sema haleluya. Twende huku. Sema ya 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 ya. Twende huku. Sema hey.
Hey!
Ikala. Salomela.
Kita solipa.
Indila la sangela la.
Kotangala ibi kota.
Bishwa mtu hapa.
Going to be shifted in this place.
Narudilia.
I repeat again.
Hapafi mtu hapa.
Going to die here.
Hapaabishwe mtu hapa.
No one is going to be shifted here.
Sababu ya nini?
Because of what?
Imani, matumaini na nyota ziko juu yetu.
Faith, hope, even the star.
Nimalizie kwa maneno haya.
Let me wind up with this word.
Biblia inasema aliyepata mjumbe kwa ndoto
The Bible says, when somebody gets the message through dreams, it's the back head.
ni kichwa cha nyumba. Lakini kwa kutangulia Mjumbe alifikaka kwa Maria
But in the forward, the messenger reached to,
kumwambia ya kwamba mimba unayo
even if you sleep, it's the spiritual.
ni ya Roho Mtakatifu. Lakini akarudia tena kwa Yusufu,
But he came back to Joseph, and he did a lot of things.
akafanya kitu kikubwa, akamwambia usiogope kumchukua Maria, maana mimba anayo ni ya Roho Mtakatifu.
He told him, don't be get that
Siku walitaka sasa kuingia Misri,
when they wanted to enter Egypt,
mjumbe hakufikaka tena kwa Maria, me alifikaka kwa nani?
the messenger did not reach to
Kwa kichwa cha nyumba.
but it's come to the head of the.
Nataka niseme nini?
I would like to say this.
Msitoke kukichwa yetu ambayo inasema Yesu Kristo.
I don't
Siku mtaacha Yesu, nyota zetu hazitaangaza.
Jesus Christ
Yeye ndio kichwa.
is the head of everything.
Namaliza nikisema hivi,
I wind up by saying this.
yenye vitakusaidiaka siku nitokaka Kongo na Burundi na Rwanda na Eritrea,
What will help you when he came from all those countries which he has?
pamoja ninajua mlikuyaka hamuna kitu hapo,
Some of them I know that you came without anything, but your star
lakini nyota yenu iliwaingizaka kuvitu.
made you to make it
Njoo maana msiogope, kwenye mko mnaenda, Mungu atawapatia mtu.
why you should not where you are going. God will give you some.
Na kwenda kule
When you reach there,
ni kufanya deliverance
you reach there and then you make the deliverance.
ili vyako
So that your thing,
uvipokee, na wenye watatoka muwe
those things which will come to you,
nabo waishi maisha mazuri.
they should also live in a good life.
Mjumbe ametumwa
The message said,
ni mbingu na matai.
heaven and
Mungu alifanya kazi nyingi na Yesu Kristo.
God did a lot of things with the
Metuko hapa na avance na Roho Mtakatifu na Matai kuja kuambia msiogope, kontinere zenu ni haki yenu, mtazipata kwa sababu hamkutokaka muneno.
we are here with I've come to because you did not.
Msimame tuombe.